Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Leo nimewatayarishia jinsi ya kupika roast ya mchuzi wa nyama ya mbuzi. Kama ni mgeni katika channel yangu, usiache kubonyeza neno lililoandikwa subscribe pamoja na kengele itakayokuja mbele yako. Matayarisho yetu, nimetumia nyama ya mbuzi kilo 1. Kama unavyoiona hapo, utaisafisha kama hivyo. Hapo na tangawizi mbichi na kitunguu saumu, vitunguu vya kijani vitatu, karoti moja, pilipili boga kipande, vitunguu maji vitatu, kipande cha limau na pilipili mbuzi moja. Alafu katika upande wa spice nina binzari ya manjano kijiko kikubwa, curry powder kijiko kikubwa, uzile ama binzari nyembamba kijiko kikubwa, chumvi kijiko kidogo, pamoja na pilipili manga kijiko kidogo na vipande vya mdalasini. Weka sufuria jikoni, weka mafuta kama vijiko vitatu mpaka 4. Utaanza kukaanga kidogo kidogo vitunguu vyako kwa moto wa size. Kwa hiyo utakaanga kidogo kidogo hapo kama unavyoona hapo. Kisha kulainika kidogo, utaweka yale mapande ya mdalasini, lakini haya mapande ya mdalasini vizuri ukaweka wakati ukutia mafuta pale, ndio ukaweka vitu vizima vizima, lakini mimi nimekuja kuweka baada ya vitunguu, pia sio mbaya. Ukiweka hivi inasaidia kuleta harufu nzuri na testi nzuri katika chakula chako. Kwa hiyo utaweka na ile nyama ambayo mimi nimeshaisafisha kama nilivyokuambia. Kwa hiyo ina maana we hapo pa kuzingatia ni hicho kitunguu, ukikisha kukikaanga halafu utaweka na nyama. Hivyo inasaidia kuleta testi nzuri sana katika mchuzi wako. Tumeshazoea kuchemsha nyama, halafu tukakaanga vitu kisha tukatia na ile nyama na supu. Lakini ukipika kwa staili kama hii utakuja kuniambia mchuzi wake ni mtamu mtamu na harufu yake ni nzuri na testi yake ni nyingine kabisa, tamu tena sana, na utapenda kila siku kupika. Kwa hiyo tizama video yangu vizuri, halafu nawe ufanye. Utaweka na ile chumvi hapo, utachanganya. Nyama hii haitiwi maji kwanza. Jinsi ya kupika mchuzi huu, utaikaanga, vile vitunguu vinatakiwa viingie katika nyama. Kwa hiyo utakaanga kidogo kidogo, ukifunika ukifunua, kwa sababu nyama inajitoa maji yenyewe kama unavyoona, inajikaanga yenyewe hapo. Umeona? Kwa hiyo utaikaanga vizuri nyama yako, yani utaichemsha vizuri hapo huku ikijikaanga, haina mafuta mengi, mafuta nimetia kidogo tu. Kwa hiyo utaweka na kile kitunguu saumu pamoja na tangawizi mbichi. Lakini wakati natia nyama pale pale unaweza vile vile ukaweka hicho kitunguu saumu pamoja na tangawizi mbichi. Sehemu ya kuzingatia katika mchuzi wako huu ni sehemu hiyo ya vitunguu. Kwa hiyo huko kwingine kote vipimo unaweza ukajipimia mwenyewe saizi unayoitaka. Lakini hapa pa kuzingatia, yani ni mchuzi mtamu sana. Utafunika, bado inajitoa maji yenyewe kama unavyoona, sijatia maji na inajiivisha kidogo kidogo yenyewe. Kwa hiyo hapo utaweka spice. Ikisha kulainika kama hivyo, utaweka vile viungo vyako vyote, halafu utachanganya vizuri huku ukikoroga kidogo kidogo. Na hapo moto nimeupunguza, moto ulikuwa umeongezeka kidogo. Kwa hiyo atakiwa moto wake uwe moto mdogo sana. Baada ya kuchanganya kama unavyoona hapo, imeanza kukauka yale maji. Kwa hiyo tutaweka na sisi maji sasa. Nimeweka hapo glasi 2. Kwa hiyo nimeweka glasi moja, halafu nimetia tena glasi ya pili. Kwa hiyo hayo maji niliyoyaweka mwanzo Nilifunika ikajiivisha kidogo kidogo, nikaja nikaweka tena kama unavyoona katika video. Utachanganya vizuri, halafu hasa hivi ni ule muda wa kuweka zile tomato zako. Kwa hiyo hapo unaweza ukawa tayari kuweka tomato zako. Utaweka kama hivyo, halafu utachanganya kidogo. Utaweka na karoti yako, kwa sababu karoti kidogo inakuwa ngumu ngumu kuiva. Kwa hiyo utaitia pia kabisa hapo, halafu utachanganya kisha utafunika. Na hapo moto wake ni mdogo kabisa, hapo usitie maji. Inatakiwa yenyewe viive, vilainike, vivurugane humo, vijitoe maji. Kwa hiyo tizama vizuri hapo. Utaweka na vile viazi vipate kuiva na vyenyewe. Utachanganya kidogo kidogo kama hivyo. Kumbuka hapo tumetia spice, tumetia viazi, tumetia carrot, tumetia na nyanya zetu. Kwa hiyo tutaufunika mchuzi wetu mpaka ujitoe maji kama unavyoona hapo. Tayari hapo, yani moto mdogo mdogo na nyama hapo imeshalainika. Kwa hiyo sasa hivi tutaweka na tomato pasata. Mimi nimetumia hiyo, lakini unaweza ukatumia tomato paste hapo. Kama unapenda kutumia kama mimi, basi sio mbaya. Mimi naipenda katika mapishi yangu haya pia. Kwa hiyo usitie nyingi kwa sababu ni kali sana, utaweka kidogo tu kama nilivyofanya mimi. Inaleta testi nzuri pamoja na muonekano mzuri. Umeona, utafunika, itajipika mpaka itajitoa mafuta kama unavyoona juu hapo, mafuta yameanza kujitoa. Ina maana tayari mchuzi umeshaiva na vitu vyote vimeshaiva. Uko tayari kumalizia malizia tu tena sasa. Viazi pia vimeshaiva hapo. Utachukua vile vitunguu vyako vya kijani ulivyovikatakata pamoja na pilipili boga, utachanganya vizuri humo. Utaweka na korianda ambayo mimi nime freeze katika freezer langu, kwa hiyo niliitoa ikajitoa toa maji, ndo hiyo. Inasaidia sana hivyo vitu nilivyoweka mwisho kuleta harufu nzuri zaidi. Vitunguu vya kijani vina testi nzuri, harufu nzuri, na pilipili boga vile vile halikadhalika, pamoja na hiyo korianda ndio yenyewe. Kwa hiyo testi hapo imeshakuwa nzuri sana. Mchuzi wetu umeshakuwa tayari, nyama ishaiva, kila kitu hapo. Tutaweka limau mwisho pamoja na ile pilipili yetu. Utachanganya, utazima jiko, utaacha kidogo kama dakika 2-3, halafu utamimina katika bakuli lako. Tayari mchuzi wako umeshakuwa tayari kwa kuliwa. Unaweza kula na wali, chapati ama kitu chochote ambacho mwenyewe utapenda. Lakini ni mchuzi mzuri tena mtamu sana. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, usiache kubonyeza neno lililoandikwa subscribe pamoja na kengele itakayokuja mbele yako. Mchuzi wetu huo hapo umeshapoa. Mashallah, asanteni sana.